أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد. Awali ya yote, wapenzi watazamaji na hata wasikilizaji waliokuwa hadhir na waliokuwa ghaib, kuliani kwangu niko na Ustadh Saleh Muhyiddin ambaye nilisema ni ndugu yangu lakini pia ni mdogo wangu, na leo amepata kushiriki katika jalsa hii. Lakini upande wa pili ni muarifishe Ustadh Jafar ambaye siku zilizopita tulionekana katika uwanja wa dawa katika mimbari mbalimbali tukizipamba kwa maneno kuelekeza umma, kuutoa katika mughafala, kuutoa katika mali, kuuelekeza katika amali, kuutoa umma katika mushahadati, kuupeleka katika mughaibati, kuutoa umma katika nadhar, kuupeleka katika khabar, kuutoa umma duniani, kuupeleka akhira. Na haya ndo malengo, kwa sababu wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ndo yenye kubakia milele na milele. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kila akilipata fursa alikuwa akiwaambia Waislamu maneno haya: mwenye kuikimbiza dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia mpaka sasa ishatupungia mkono wa baibai. Lakini yule mtu ambaye anaitizamia akhira, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi akhira inataka kutupokea, akhira inataka kutupokea. Wa kulluhuma au wa kullahuma banuna, na vyote viwili hivi vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msio watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Lazima tuwe watoto wa akhira, kwa sababu Ustadh Jafar, uhai na umauti chenye uhakika kipi?
Naam, mauti.
Basi umauti una uhakika bwana, lakini uhai, kwa hiyo haina haja kudili na kisichokuwa na uhakika. Tudili na chenye uhakika ambao ni umauti. Ama leo tueleze kidogo tu fadla na sharafa ya as-salatu ala nabii na jinsi gani watu wamejipatia umaarufu mkubwa na uwalii mkubwa wa kushikamana na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Siku miongoni mwa siku, yuko sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia, anaitwa Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Ubay, Mwenyezi Mungu kaniamrisha mimi nabii wake nikusomee suratul bayyina. Si kwamba ndo sababu ya kushuka, ilishashuka, lakini kaniambia kwa fadhila zake nikusomee. Na huyu alikuwa ni mahir wa Qur'ani katika wasomaji, alikuwa hodari Ubay bin Ka'b. Akasema walaqad sammani, amenitaja mimi kama mimi, ambia aiwa, walaqad sammaka, Mwenyezi Mungu kakutaja. Alilia Ubay, na umaskini wangu huu na udhaifu wangu ndo nitajwe mimi?
Allah
Hapo Mtume akaja kumpa fadhila, akamwambia ikiwa utakithirisha kunisalia mimi, ukikithirisha kunitaja mimi, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakutosha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakuhifadhi na kila mtihani na kila matatizo. Kwa hiyo kupitia jambo hili akawa ni mwenye kukithirisha sana sala ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Qasas ni nyingi sana juu ya waja wema. Miongoni mwa waja wema yuko Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Imamu Sha'rawi rahimahullah. Kwanza mwenyewe anaitwa Muhammadun. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Nasai alisema ni hadithi sahihi, ni hadithi hasan, ameipa daraja hili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa wa mauluduhu fil janna. Atakayepata mtoto na akampa jina lake Muhammad, lakini kwa sababu ya kunipenda mimi au kwa sababu tabarruka li, anatafuta baraka kupitia jina langu mimi, ina maana kupitia jina la Mtume Muhammad iko baraka ndani yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tutamsahau vipi Ummu Halimatu Saadiya, hilmu na saada kama jina lake ilipatikana kwa malezi ya Mtume Muhammad. Huyu alikuwa na ngamia wao mdhaifu, mnyonge, hawezi beba mizigo, kila siku katika misafara huachwa nyuma. Lakini siku alivyomchukua Mtume kwa ajili ya tarbia, kumlea na kumnyonyesha, alishangaa yule ngamia siku hizo kapita watu wote, mpaka watu wasema lahu shan, huyu ngamia ana jambo huyu, si bure. Na akaona taghayuran ya maisha yake. Ina maana leo Mtume sallama, Allah, angekuwepo zile bodaboda vimeo miskrepa, watu wangempakiza Mtume kwa sababu akipanda chombo kinakuwa kipya.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtume bwana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa huyu Muhammad Mutawalli anaitwa mwenyewe Muhammad. Kwa hiyo mtu akimpa mtoto wake jina tu lile la Mtume kwa sababu ya mapenzi, lakini au kutafuta baraka, kwa hivyo tu yeye na mtoto wake kesho kutwa peponi. Yani Ustadhi Abdallah, Sheikh Abdallah, yani Mtume tabia yake anapenda kuwapeleka watu peponi, hapeleki motoni. Peponi muda wote tu, sababu ndogo tu, fil janna.
Tunaona hata ile hadithi, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba qila wa man yaba ya rasul Allah faqala faman ata'ani dakhala aljannata, lakini akamalizia wa man asani faqad aba, hakusema dakhala an-nara, yani hata kuwapeleka watu motoni hataki. Umeona maneno hayo. Kwa hiyo ukimuita mtoto kwa mapenzi peponi, lakini ukimuita kwa ukoo ukoo tu, kwa kabila, ndio nakuta lile jina halinyoki, haitwi Muhammad, huitwa Madi, huitwa Mo, huitwa Mudi, haitwi Muhammad. Sasa Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku hizo alikuwa amekaa na wanawachuoni wenziwe pale, akatoa subject moja akasema, kipenzi chetu alizaliwa Jumatatu yauma lithnain, watuufia yauma lithnain, lakini pia siku hiyo hiyo ndo alikufa. Na bila shaka walohusika kumuosha ni mkewe Saida Aisha pamoja na Saina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa mtu akikoshwa kuna maji yanapatikana, na kabla ya hapo, manake toka kufa mtume mpaka kuzikwa kuna mambo sita yalitokea. Fatura kubwa sana hiyo. Ilikuwa zamani watu wakitolewa nguo wakioshwa tu hivi hivi, lakini walivyofungua ule mwili wa mtume ilitokea nuru kali, wakashindwa kumuosha uchi mtume wa Allah. Ikabidi ndio likaanza lile gubigubi hapo sasa. Sasa yale maji yalokoshewa mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Sha'rawi aliuliza yale maji yale yalikwenda wapi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kutubu siyari tumeziona nyingi, kama yalikingwa tuelezwe, na kama yalienda chini tu pia tuambiwe haya maji yamekwenda wapi. Hapo amekaa na qudhatu elmiya, makadhi, mahakimu, majaji, maprofesa, watu wenye ilmu, dakatira wengi, kila mmoja. Maraki alivyouliza swali hili alisema hili swali nauliza na mtu wa kunijibu hayuko. Yeye ni shekhe mbele ya mashekhe anauliza, yani mbele ya mashekhe wa kielimu, sio mashekhe wa kimali wala wa kiumri, wa kielimu. Kila mmoja, bwana, unajua yale maji yalienda wapi? Hawapati habari. Akasema kikao chetu hakijaisha leo, kesho pia hii meeting ipo, kila mmoja akafanye bahthi, kesho alete hizi habari, kwani kuna alopata sasa. Lakini mtu mmoja akawa amelala usingizini mwake, akamuona Mtume Muhammad. Alivyomuona Mtume katika njozi hii, ameona pembeni kuna mtu laqad hamilun biqindil, amebeba ile taa ya kandili, ile chemli. Basi yule mtu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti yale maji uliokoshwa yamekwenda wapi? Akaambia muulize huyu aliobeba chemli. Ile kumuuliza, ambia yale maji rafa ila samai dunia, yale maji wakati yanakoshwa yote yalienda juu. Yalipofika kule juu, kwanza kwanza tabakhara, wakati yanakoshwa yalikuwa mvuke, yakapanda mpaka juu. Yalipofika juu yakatengeneza matone ya mvua, yale matone ya mvua yakawa yanatua katika ardhi, na kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti mpaka kiyama. Hizi habari hizi ndoto ya yule bwana. Alafu ikawaje? Ndoto ikaisha. Ndoto asubuhi anaamka yule bwana, kaenda kikaoni, kishapata jibu, lakini anaona Imamu Sha'rawi anashughulika na mambo mengine, haulizi swali lake lile. Ikabidi amkumbushe, jana umetupa kazi bwana, sasa mbona huulizi? Akaambia niulize. Haya, wewe unajua? Ambia naam. Tueleze. Asema alivyokoshwa yakawa mvuke, yakaenda mawinguni, yakadondoka matone, yale matone ikawa kadha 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 kadha. Imamu Sha'rawi akageukia watu akaambia, amma hadha faqad sadaqa, huyu jamaa kapatia Kaongea kweli, na hili ndio jibu lake. Maana kuna ilmu mauhubun yuhba min Allah, kuna ilmu matlubun, elimu ya kujifunza na kusoma umemaliza kwa shekhe, lakini kuna mauhubun ya kupewa tu, Allah anakupachika tu. Ndio Sayyidina Khadhir alikuwa na ilmu mauhubu, elimu za kupewa tu. Lakini manilladhi ambaka hadha, alokupa hizi habari nani? Maana hizi habari tunajua na wenyewe kwa wenyewe, umezitoa wapi? Yule bwana akasema hizi habari kaniambia Mtume Muhammad. Imamu Shari asema sasa hapo umedanganya, haja kuambia Mtume hizi habari. Yule bwana ambia kweli hajaniambia Mtume. Sasa bwana ambia ndio, sahihisha maneno, hizi habari umeota na kuna mtu amekuambia, si Mtume. Ambia ndio, ni kweli bwana, niliota ndoto, mtu mmoja akawa ana taa ya chemli, Mtume kaniambia nimuulize yule, ndo akanifahamisha hizi habari. Imamu Shari akamwambia sasa yule alokufahamisha unamjua ni nani? Simjui wallahi. Ambia hakadha ana, basi ndo nilikuwa mimi sasa.
La ilaha illallah.
Angalia watu wanavyotisha. Bwana we mambo tumeota wote au? Akaambia bimanilta hadhihi almartaba, hii daraja umepataje wewe mpaka kuingia kwenye njozi zetu bwana? Akaambia niltu bikathrati salati ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi daraja hizi nimezipata kwa kukithirisha kumsalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, siko peke yangu na wenzangu watachangia katika maudhui haya, lakini almunasaba nataka niseme tu kwamba sala ya Mtume mimi sina kimeme nayo. Anayetaka mafanikio ya hali ya juu amsalie Mtume, kwa sababu hata siku hizo Jibril alayhi wa salatu wassalam alimsomea Mtume aya hii, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, hapa warafa'na laka dhikraka. Ambia taarif maana hadhihi alaya, warafa'na laka dhikraka, hivi unajua tafsiri ya aya hii? Ambia bala, hebu eleza ikoje? Ambia idha dhukirta dhukirtu ma'i, yani kwamba mafuhumu yake Mwenyezi Mungu ameridhika akitajwa mtume ndo kishatajwa yeye. Hebu angalia bwana, yani Allah kashapitisha maamuzi, akitajwa mtume ndo kisharidhika. Yani ukimtaja mtume ndo shamtaja, yani akitajwa mtume tu Allah anaridhika. Yani hata usiseme la ilaha illa Muhammad rasul, usema tu yo Muhammad, Allah kisharidhika. Na kaonesha sehemu mbali katika nususi za Qur'ani, innal ladhina yubayi'unaka innama, ini adatu haslihi, innama yubayi'una Allah wa rasulahu, watakaokupa mkono we Muhammad, hakika si vinginevyo, wajuane wamepeana mkono na Allah. Unaonaje hapo? Na ndio maana masahaba kwa bahati mbaya walimuona mtume kama mwenzi wao. Mtume si mwenzi wao. Ndio maana Qur'ani nzima hajaitwa mtume kwa jina lake, hajaitwa, ila ametajwa. Waloitwa mitume wengine kwa sababu hawana daraja yake, hawana daraja ya mtume hata kidogo. Tena huitwa kwa wepesi tu, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Angalia nidaa za Qur'ani bwana. Ya Nuhu ihbitu bisalamin minna, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Musa innani ana Allah, ya Isa inni mutawaffika wa rafiqa ilayya, ya Isa ya Musa innani ana Allah. Hivyo ya Yahya khudhil kitaba bikuwa. Kila mtume kaitwa. Haya, niambie pahala ya Muhammad, hakuna hiyo habari. Utasikia ya ayuhan nabii, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhar rasul. Tena ukijua Mungu mtume ni kipenzi chake, kwa sababu ambia ittakhadtuka habiba. Unajua Nabii Allah Ibrahim tunasema ndo Khalilur Rahman kwa kitu kimoja tu, na kikiacha pengine ukhalili haupo.
Jibril anasema unajua kwa nini Mungu kamfanya Ibrahim kipenzi? Ambia kwa nini? Ambia liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha watu chakula. Ina maana ile amali ya kiacha kulisha chakula, kwa sababu alikuwa karimu. Lakini huyu si kwa chochote, Mungu tu kamwambia ittakhadtuka habiba, mimi tu nimekufanya kipenzi tu, nakupenda sana wewe. Basi yoyote anayetaka kupendwa na Allah akimpenda tu, yani ukimpenda tu. Sasa Allah kamuheshimisha hata kumuita tu, isipokuwa kamtaja kwa kumpa heshima, Muhammadur Rasulullah. Uweze ukasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afu usimtaje jina, heshima itakuwa kile cheo hakijavaa. Lazima utaje Magufuli, lazima utaje labda Samia, ile heshima ndo hapo sasa Muhammadun Rasulullah akatajwa mara nne tu. Na ndo maana sisi tunaenda mbio kufanya mambo mengi. Naomba Mungu aniridhie ili biashara zangu ziwe vizuri. Basi hivyo unavyoenda pupa, na Allah naye hufanya pupa kila kitu amridhishe tu mtume. Yani Allah anataka mtume aridhike. Wala saufa yutika rabbuka.
Fatarda.
Mtume gani aliambiwa hivyo? Anasema qad nara taqalluba wajhika fi samaa falan waliyannaka qiblatan, na kule wa la'allaka tardha.
Allah.
Yani anataka aridhike tu, amridhishe. Na yeye mwenyewe asema ana fatihan khatiman, mi kwanza ndo wa mwanzo kabla ya Adam. Ndio yule sahaba alivyouliza matabu ita, kwa sababu huyo Adamu mwenyewe kutenda makosa alilitumia jina la Mtume Muhammad istighfari yake. Unaona mchezo? Na baadhi ya kauli, lamma udkhila aljannata, alivyoingizwa peponi akalala kidogo, itajaa qalilan falamma staiqadha, akaona ajmalu mraa kushotoni mwake Saida Hawa. Adamu ana elimu, hakuuliza, akataka kukumbatia mke huyu, akaambia subiri Adamu utoe mahari. Mahari na hela nitazitoa wapi? Ambia alam na haitukuma, nishakuonyeni msile ule mti ndio mahari yako. Lakini wengine wanasema mahari yake aliambiwa msalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume Allah kampenda, kampa mambo makubwa, na hata sahaba walivyokuwa wakimuita tu Muhammad Muhammad pia wakakatazwa, haitwi hivyo, walimuona kama ni mwenzi wao, si mwenzi wao. Hata ile kupaza tu sauti mbele ya Mtume, matendo yako yanaporomoka. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Kwa hiyo Allah amempenda, na kumpenda kwake sasa Mwenyezi Mungu akaifanya amali ambayo yeye huwa hafanyi amali, hasali, hafungi, lakini amali ya kumtakia rehma Mtume Muhammad imeanza kwa nuni ya taukidi inna Allaha, kisha ikaja atfi wa malaikatahu, kisha ikaja amri yusalluna fi'lun yufidu istimrar, kisha ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah, malaika wanamsalia Mtume, jana walimswalia, sasa hivi wanamsalia na wataendelea, na sisi tukahimizwa. Sasa ukimsalia Mtume mara 10 na yeye anakusalia mara 100. Ukimsalia Mtume mara 100, Mwenyezi Mungu anakukidhia haja 10 kwa siku. Ukimsalia Mtume mara 500, baadhi wanasema omba unachokitaka, usipopewa basi inawezekana hata zile sala zako za faradhi hazikubaliki. Na atakayemsalia Mtume mara 1000, siku hiyo akifa anaandikwa kuwa ni shahidi. Na atakayemsalia Mtume mara 1440, maneno mengine ikasema mara 1575, huyu kashaagana na umaskini. Chochote atakachokiomba Allah atampa, na atampa bila hata ya kuomba. Kwa hiyo wenzetu wa kale walikuwa wakilitumia tu japo ili jina la Mtume Muhammad. Wallahi mimi nafurahia sana ndugu zangu nikielezea mambo haya ya kumsalia Mtume. Na wallahi nilikuwa nimepanga leo muhadhara wangu msikitini nikazungumzia salatu ala nabii. Jana nilizungumzia umuhimu wa kuomba dua.
Lakini leo nilikuwa nimekusudia nikazungumzie umuhimu wa kumsalia Mtume, kumtaja Mtume kwa wingi sana. Tumtajeni Mtume tutafanikiwa ndugu zangu. Na sala ya Mtume haina gharama. Huko twahara mtaje, umelala mtaje, umekaa mtaje. Mimi namshukuru Allah. Watu wengine huona ili jambo ngumu, lakini haipiti siku hizo dadi ninazokuambieni lazima nitazifanya kila nikiamka. Na ninasema tu kuhamasisha, usiku wa jana sijalala haswa, nilikuwa nikimsalia Mtume Muhammad. Leo nakutana na Ustadh Jafari na Salehe na kina Sheikh Saimu. Leo nimekutana ofisini kwangu na Sheikh Saimu, Allah amlipe kheri, akanikumbatia na machozi akamtoka. Mimi ni daktari, afu akawa ameinama pale mezani, nikafikiria mambo mengi. Sheikh Saimu kapatwa na msiba, Sheikh Saimu kawa nini, haijawahi kutokea. Lakini vile alivyoinama pale, mimi ni mtu ni daktari wa tiba za asili, nikasema hao wameshikwa na pressure na sukari, ili nimhudumie. Nikamuuliza bwana mmoja anaitwa Ustadh Makiri, nikamwambia vipi? Naye ananiambia nikuulize wewe umemfanya nini? Kisha baadaye Sheikh Saimu asema nakupenda kwa ajili ya Allah. Nikasema Allah ana tabia, akimpenda mtu anawaamrisha watu wampende, anaamrisha malaika wampende, na malaika nao wanaambiwa watie mahaba katika nyoyo za watu, watu wampende. Sasa ukimpenda Mtume automatically Allah lazima akupende. Moyoni nikawa najiambia, najua si amri yake, zile sala za asubuhi asubuhi zishaanza kumbutua Sheikh Saimu.
Mashallah, mashallah. Mashallah, alhamdulillah.
Jamani, mnapenda ugali ampendi? Mambo sala ya Mtume. Mnampenda uwalia?